Tuendelee kufahamu yale ambayo yameendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Kifo cha Marioo kingewaliza watu wengi sana. Kama ingetokea Marioo ameondoka duniani, basi ingekuwa ni huzuni Tanzania nzima, katika tasnia ya muziki ingekuwa ni majonzi makubwa sana. Kama Marioo angeweza kutoka dunia, ingekuwa ni huzuni kubwa na majonzi katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Na hii ni habari kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Video ambayo iliweza kumuonyesha Marioo akiwa kitandani hoi taabani baada ya kuweza kuwekewa sumu kali na alikuwa rafiki yake huyo Chino. Chino kutaka kutoa uhai wa rafiki yake huyo Marioo kutokana na bifurau ambalo limeweza kuibuka siku za hivi karibuni. Tunafahamu kwamba wawili hawa waliweza kusameana kipindi cha nyuma, waliweza tena kuwa pamoja, Marioo pamoja na Chino KIDD. Sasa sakata hili kubwa la Chino KIDD kutaka kutoa uhai wa rafiki yake huyo Marioo limeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuacha hisia kubwa kwa mashabiki. Nini hasa ambacho kimeweza kutokea mpaka Marioo kuweza kufikia hatua ya kuwekewa sumu kali na kutaka kugharimu uhai wake, yani Marioo kuweza kutaka kufariki kwa sababu ilikuwa ni hali mbaya sana. Marioo alifikishwa hospitalini, alikuwa hajitambui, alikuwa haongei. Paula pamoja na Kajala walikuwa hawaamini kile ambacho wanakiona katika macho yao, ukizingatia kwamba tayari Marioo kwa sasa ana mtoto na Paula, mtoto wake huyu mdogo Amara. Jambo hili limeweza kuwagusa watu wengi sana, kitendo cha Chino KIDD kutaka kutoa uhai wa rafiki yake huyo Marioo. Hili jambo kubwa sana ambalo limeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii, kuonekana kwa video ambayo ilimuonyesha Marioo akiwa hoi taabani kitandani hajiwezi, na madaktari kuweza kupambana kuhakikisha kwamba Marioo anarudi katika hali yake kuweza kuokoa uhai wa msanii huyu Marioo baada ya kuweza kuwekewa sumu kali na alikuwa rafiki yake kipenzi ambaye ni Chino KIDD. Na pia hata Marioo ameweza kuthibitisha kwamba mtu ambaye ametaka kutoa uhai wake alikuwa ni Chino KIDD, ndiye aliweza kumwekea sumu mara ya mwisho kwa sababu walikuwa wako pamoja, na Marioo alikuwa akinywa kinywaji aina ya juisi hapo nyumbani kwa kina Chino KIDD alipokwenda kumsalimia, kutokana na tetesi ambazo zinasemekana kwamba Chino KIDD kwa sasa anaishi katika jumba la kifahari, na Marioo alikwenda pale kwa ajili ya kuweza kwenda kumpongeza, na hatimaye alivyotoka kurudi nyumbani kwake hali ilianza kubadilika. Kumbe ndo tayari rafiki yake huyo ambaye ni Chino KIDD alikuwa ameweka sumu katika kinywaji hicho na akawa Marioo ameweza kunywa. Jambo hili ni kubwa sana na limeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii, ugomvi wa Chino KIDD pamoja na Marioo kufikia pabaya, hatimaye kuweza kuwekeana sumu, Chino KIDD kuweza kumwekea sumu Marioo na kusababisha kutaka Marioo kufariki dunia. Jambo hili kiukweli limeweza kuwaliza watu wengi sana kwa sababu hawakutegemea kama Marioo angeweza kuandika ujumbe huu mzito ambao ulikuwa ukimhusu yeye pamoja na Chino KIDD na kuweza kuwekewa sumu sumu hiyo kutaka kutoa uhai wake na hatimaye kuweza kukimbizwa hospitalini, na watu ambao walikuwa wako karibu na Marioo akiwemo Paula Kajala kuweza kutoa msaada wa haraka sana kumwaisha hospitalini Marioo kuweza kwenda kuokoa uhai wake. Hili ni jambo zito sana kiukweli ambalo mpaka sasa limeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tunaendelea kukujuza kuhusiana na tetesi za kifo cha Marioo kwa sumu hiyo ambayo ilitaka kuchukua uhai wake, sumu ambayo aliwekewa na rafiki yake huyo Chino KIDD alipokwenda kumsalimia nyumbani kwake kwenda kumpongeza kwa jambo kubwa ambalo Chino KIDD aliweza kulifanya hivi karibuni, kuitambulisha nyumba yake ya kifahari anayoishi kwa sasa, na Marioo alikwenda hapo kwa ajili ya kwenda kumpongeza kama rafiki yake huyo Chino KIDD, lakini mambo yaligeuka na hatimaye Marioo akawa ameweza kuwekewa sumu na kutaka kufariki dunia kutokana na sumu hiyo ilikuwa ni kali sana, kuna hatimaye kuweza kuwaishwa hospitalini. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.